Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Tukiweza kutumia vibaya, tunaweza kujikuta taifa hili tunapeleka kubaya. Ni ombi langu, tusiwe mafundi wa kusambaza picha zenye kuleta taharuki kwa jamii. Umekuta ajali imetokea, baada ya kutumia kipengele cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania cha wewe kuwa sehemu ya kuokoa uhai wa raia pamoja na mali zao, wewe uko bize unapiga picha na kutuma, jamani, huko ajali imetokea. Sasa wewe kwa nini usihusike katika kuokoa? Wakati wewe wenzako wanaokoa, wewe unapiga picha na kusambaza, inakusaidia nini kwa wakati huo? Mbaya zaidi, unapiga picha za majeruhi ambazo watu wakiziangalia wanastuka, unatengeneza hofu, hawana uhakika na taarifa unayoituma, unaleta taharuki ambayo haina sababu yoyote. Nilikuwa nafikiri kama hauna dhamana ya kufanya jambo hili, waachie wenye dhamana yao. Nilikuwa namuuliza hapa ndugu yangu Shaban, hivi jumuiya yenu hii imesajiliwa? Akaniambia ndiyo imesajiliwa. Tena nimeambiwa imesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na msajili wenyewe inawezekana ndio huyu huyu. Maana yake kama unaipenda hii kazi, basi jiunge kwenye jumuiya yetu. Kama utahitajika kupata elimu, jitahidi kasome ili upate uelewa jinsi gani ya kupiga picha, picha za aina gani, ujumbe gani, kwa nani, kwa wakati gani, ili usaidie nchi hii kwa nafasi uliyokuwa nayo. Hilo mimi kwangu naona ni ombi kwa raia wenzangu, tuwe raia wema katika kupashana habari. Hapana, lakini unachokifanya kwa jamii, mtu akakikubali, akaona kimembadilisha mtazamo, akaona jambo baya asilitende na akatenda mazuri, siku zote anahimiza usalama wa nchi yetu, hatima yake kila Mtanzania atajisikia raha kuishi katika eneo lake na akafanya shughuli za maendeleo ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila siku anajaribu kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza mipango ya maendeleo ya nchi hii. Sasa tusipokuwa na mazingira rafiki ya kufanya kazi, hatima yake hatuwezi kufanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kuwa tutunze professions zetu, weledi wetu uonekane katika uandishi, kupiga picha, muda wa kutuma, jinsi ya kuhabarisha kwa mdomo. Hayo yote hayo yanaonyesha jinsi gani wewe ni mahiri katika eneo lako. Lakini wewe ukiwa mtaalamu, yani chombo chako ukiwa mtaalamu ukisema, jamani, ukitaka umbea umbea yani nenda kwenye chombo fulani. Tulifikia hatua hiyo Tanzania hii. Mimi najua. Tulifikia hatua hiyo. Yani ukitaka tu kujua umbea umbea, yani unajua niende mtandao gani, niende gazeti gani. Tumeshapita huko. Siku hizi taaluma ya uandishi wa habari inafanya kazi kwa weledi na ina vyombo ambavyo vinajaribu kuratibu mazuri na mabaya tuweze kusonga mbele. Kama hivi mlivyojiunga siku hizi, hata kama mkitaka kuongea na serikali ni rahisi tu, viongozi wenu wanakuja wanajadili. Hiyo ndio taaluma ambayo tunaisemea. Kwa hizo platform zetu, mkikaa mkijadiliana kusema, bwana wewe unakokwenda kusiko, hapo mtakuwa mnajenga ile haiba ambayo tunasema mtumie taaluma yenu vizuri. Lakini mkisipokuwa wamoja itakuwa ni shida, nchi yetu haiwezi kufika tunakotaka. Wenye dhamana ya kulinda usalama wa raia ambayo wizara yetu inaongozwa na Mheshimiwa Injinia Hamad Masauni, yeye anafurahi mno anavyoona nchi haina matukio makubwa yanayohatarisha usalama wa nchi yetu. Tuache tu mauzi madogo madogo ambayo sasa hivi yanatokea. Mtu amekaa ndani anagombana na mkewe kampiga.
Sasa sisi hatuko huko usiku. Kwa hiyo like likatokea, watu wameachana, wana visa vyao, wanaanza kuzuriana. Haya yanatokea. Lakini kwa kutumia taaluma yenu pia mnatusaidia kutoa taarifa za vyanzo vya uhalifu, na sisi kama wizara tukachukua hatua. Uzuri wa wizara yetu hii, uzuri wa wizara yetu hii na mfumo wa nchi yetu uko vizuri sana. Ni wizara ambayo yenye dhamana ya kukutambua kwa wewe ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio wizara hii. Lakini wizara hii pendwa ina uhuru ukiwa ndani ya nchi hii, hata ukiwa nje pia inaweza kukulinda wewe mwenyewe pamoja na mali zako na shughuli zako kwa kutumia jeshi la polisi uko nalo. Lakini wizara hii ukiwa unakiuka sheria na kanuni na taratibu zote za nchi hii, tuna uwezo wa kukukamata, kukuhoji, ukithibitika tunakupeleka kwenye vyombo vya kupeleka mahakamani, utaenda kujitetea. Ikithibitika umekosa, adhabu itatolewa. Kama adhabu yenyewe ni ya kufungwa, eza ndani au nje, wizara hii pendwa inakusaidia kukutunza, inakupa huduma za urekebu, hatima yake inakufundisha uwe Mtanzania mwema wa kutimiza sheria za nchi hii, na utaondoka baada ya kifungo chako ukiwa raia mwema, unaenda kufanya shughuli za maendeleo. Wizara hii pendwa pia ina mahusiano mazuri na nchi. Mtu yeyote anayetaka kuingia ndani ya nchi hii, wizara hii ina uwezo wa kukaribisha kiutaratibu baada ya kuomba, nataka nije Tanzania kufanya shughuli fulani, nitaingia siku fulani, nitatoka siku fulani. Idara ya uhamiaji kazi yake ndio hiyo. Na ukiwa ndani ya nchi hii utalindwa, wala hakuna tatizo lolote. Nchi hii ni nchi pendwa yenye mfumo. Lakini wizara hii pia kuna shughuli mbalimbali ambayo nyinyi raia mnazifanya. Lengo ni nini? Kuwa na dhana ya umoja wenye usalama. Hizo taasisi za kiraia hizo zenye shughuli za mtindo huo, sisi tunazitambua, tunazisajili, tunaziratibu na kuzipatia miongozo, na zinafanya kazi vizuri sana. Makanisa, misikiti, taasisi zake, kuna jumuiya mbalimbali nazo zinafanya kama ya kwenu. Unaona mnavyofanya kazi katika mazingira mazuri, ni kwa sababu mmekuja mkasajiliwa, mmetambuliwa, mnaratibiwa na bado mnafuata sheria za nchi hii. Kwa mimi kwangu ninawapongeza sana sana kwa kufanya hayo.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.